على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين وعلى آله وصحبه ذوي الشرف العظيم. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى tajarrada uryanan wa in kana kasiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumcha Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad. Katika mukaddima niloanza, kibarul ulama wanamsifu Mtume, wanasema nabiyan atahu Allahu shaja'ata Musa. Mtume wetu ni nabii ambaye zile nguvu alizokuwa nazo Nabii Allahi Musa yeye amepewa. Nabii Musa alikuwa na nguvu, ana uwezo wa kubeba kitu kitakachobebwa na watu 10 na ziada. Na katika historia yake ashawahi kumpiga mtu dharba wahida, fawakazahu Musa faqadha alayhi, ngumi moja akawa ameua mtu. Ina maana kiguzo kimoja cha ngumi cha Nabii Allahi Musa ilikuwa ni sawa na ngumi za watu 10. Idha daraba au jaa, akipiga anaua. Na nguvu hizi alikuwa nazo Mtume Muhammad. Katika vita vya Handaq, sahaba walishindwa kulivunja jiwe, akasema ana nazilun, mimi ndo wake. Akapiga kidogo tu likapasuka vipande, likatoa moto. Akasema tushaifungua Kisra, tushaifungua Sham. Wa shafaqata Harun, hata ule upole wa Nabii Allahi Harun kapewa. Nabii Harun alikuwa mpole, alikuwa mwenye huruma. Hata siku hizo Nabii Allahi Musa alimkamata Harun ndevu zake, akimkemea, ya Harun, ma mana'aka idh ra'aitahum dallu. Bani Israeli mpaka wanaabudia sanamu, huji kuniambia kwamba huruma zako zimevuka mpaka. Akamwambia Musa, uliniambia nikusubiri nisiondoke, na ningekufuata mambo yangekuwa mabaya zaidi. Alikuwa akikamata amri, lakini wa azmata Suleimana, hata ile azama, utajiri wa Nabii Allahi Suleimani alipewa Mtume Muhammad. Lakini azama ya bwana Mtume si pesa. Warawadatuhu aljibalu an takuna laka dhahaban, unaonaje milima ya Maka tuifanye dhahabu utumie? Hakukubali, na angekubali angemshinda Nabii Allahi Suleiman. Wa iqdama Daud, mpaka ule ushujaa wa Nabii Allahi Daud alipewa. Nabii Daudi alikuwa komando na mtume alikuwa zaidi ya hivi. Katika vita, kana yatakaddamu aljaish, alikuwa mstari wa mbele Rasulullah. Sayyidina Ali anamsifu asema, fa idha laqiya qaumu qauma washtadda alba'su iltaqaina bi rasulillah, watu wakielekeana panga kwa panga, wajhan biwajhi, face to face, uso kwa uso, anasema sote sisi tunajificha nyuma ya mgongo wa Mtume Muhammad. Wallahi ma raaina ashja'u nnasu minhu, Hatukuwahipo kumwona shujaa wa watu kama Mtume Muhammad. Wa bawasata Yahya wa rahmata Isa wa sabra Ayub. Ilikuwa ni ufunguzi tu. Wakati nilipopewa mwaliko msikiti huu, zamani nilikuja msikiti huu nikauliza nitakiwa nizungumze nini. Mwenyeji wangu akanambia samaki hafundishwi kuogelea, ukija utajua maudhui yote tunapokea, lakini wasema alhali yantiq, hali inazungumza, hali inaonesha. Msikiti huu nilokuja kale haukuwa hivi, hivi sasa unaonekana unahitaji ujenzi. Sasa naogopa baada ya sala nizungumze tena mambo ya ujenzi, na ndani ya hutuba nizungumze ujenzi. Tukazungumza kama Bani Israil, lan nasbira ala ta'amin wahida. Kwenye hutuba ujenzi tu, na baada ya sala ujenzi tu. Sasa wacha kidogo tubadilishe dhauku, testi ya kusikiliza, tuongee maudhui nyingine kidogo tofauti ndani ya khutba, lakini baada ya sala kwa muda mchache kabisa, na kupromisini mtapata faida. Najua wengi ni wafanya biashara, khutba iwe fupi, sala chapchapu, mbao zinahitajika, lakini mufanye subira, kwa sababu baada ya sala nataka nizungumze uungu na kuzijaza imani zenu na kuhamasisheni juu ya mchango, na kupitia mchango huu wa msikiti insha Allah Mwenyezi Mungu na sisi atufungulie mambo yetu, amina amina, kwa sababu tumeahidiwa katika sadaka mambo mengi, nataka niyabainishe insha Allah baada ya sala. Kwa hiyo ilani hii shimeni, baada ya sala msiwe na haraka kuondoka. Wajua, katika nchi yetu ya Tanzania ilipatikana meeting mujtama, ulipatikana mkutano kati ya viongozi wa Kiislamu na viongozi wa dini zingine za Kikristo. Katika mkutano wao wakatoa rai, wakasema, hembu Waislamu tutajieni mambo mawili muhimu, sifa mbili muhimu ambazo sisi Wakristo ndani ya Tanzania tuko nazo, sifa hizi ambazo nyinyi mnapata ghera, mnazitamani, mnazimisi, lakini zimebakia kwetu. Then na sisi tutazungumza mawili tu ambayo wameshikamana nayo Waislamu na tunayatamani sisi. Waislamu wakawaambia Wakristo, tupo tayari. Nani aanze? Asema anzeni nyie. Waislamu wakasema kuna mambo mnayo. Jambo la kwanza, mna madhehebu mengi, kuna Warokole, kuna Walutheran, kuna Roman Catholic, kuna KKT, kuna. Mna tofauti nyingi za kidini, lakini ndani ya nchi ya Tanzania likitokea jambo la Mkristo mmoja, mnasahau tofauti zenu nyote, mnasimama mstari wa mbele, jamban ala jambi, mnateteana, mnasaidiana. Na huu ndio ukweli. Sisi Waislamu tumeambiwa hasa, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kuweni kitu kimoja, wahda, umoja ni fardhu, utengano ni udhaifu. Akija mtu kukugaweni, muweni. Umoja ni nguvu. Yuko sahaba anaitwa Saad bin Ubada radhiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Saad alikutwa polini kauawa. Baadhi wanasema aliuawa na majini, kwa sababu ndani ya fikra yake alipata hisia ya kuwafarikisha Waislamu. Ilikuwa atoe neno lingewagawa Waislamu. Na Saad bin Ubada ndio yule kiongozi wa Aus na Khazraj Madina, kiongozi wa Maansar. Kwa hiyo Waislamu wakasema, hii sifa ya nyinyi kuteteana, kupendana, kuheshimiana, hii ndio sifa yetu sisi, lakini mmeshikamana nayo nyie. Na ni kweli leo Waislamu hawa aiza akafa mwana wa chuoni, mmesikia wote nyie katika vyombo vya habari, wengine wanamtukana na kishakufa. Ndio kishakufa mtu wa bid'a huyo, potelea mbali. Waislamu hata katika matatizo, nakhtalif ala alfuru la ala aljuzur, si tunatofautiana katika vitu vidogo vidogo, katika matawi, si katika mashina. Hata hizo ikhtilafu kuna pahala mnakosa. Leteni la pili. Kasema la pili, nyie wenzetu wa Kristo tunaona ghera sana, mmewekeza katika sekta ya elimu na afya. Kila kibasi kikipita, St. Mary's, St. Nicholas, St. John, shule fulani, sekondari fulani, na mashule mengi, hadith wala haraj. Lakini mahospitali, kila kwenye parokia kuna hospital zimetuzunguka. Mmewezaje kupiga hatua? Na mtu anayefanya huduma za kijamii, hata government ina muayidi kwa njia moja ama nyingine. Kwa hiyo inawezekana hata kodi zinaingia ingia huko katika mahospitali, kwa sababu ni kitendo chema walichokifanya. Hili jambo ni letu. Bililmi wal mal yabnu nnasu mulkahum, kwa elimu na mali, elimu na mali ndo watu wanajenga Uislamu wao, uchumi wao. Waislamu itakiwa tuwe na elimu sana, lakini itakiwa tuwe na mali sana, kwa sababu tukiwa na mali tutaweza kujiongoza wenyewe. Kwa hiyo hao wenzetu tukawaambia hilo mnalo, ili la kwetu sisi. Serikali ya Kiislamu yote iliyopita, mashule na mahospitali. So mtume wetu nubia biiqra wa ursila bimudaththir, alipewa utume kuambiwa iqra, soma, na hakuambiwa asome hisabati tu alif b t peke yake. Hiyo ipo katika majazi, ipo katika mabano. Chochote kinachofaa kusoma Muislamu asome. Bali mtume asema alilmu dhalatul mu'min, elimu ni kipotewa cha muumini, popote atakapokipata huwa ahaqu biha. Hebu semeni na nyie ya kwenu, si tushasema. Wakasema wenzetu hivi, nyinyi Waislamu nanyi mna mambo mawili nasi tunayaonea ghera. Jambo la kwanza, hivi nyinyi hii imani ya kusali sala tano kwa siku mnaipata wapi? Alfajiri, Allahu akbar, Allahu akbar, unaacha usingizi, unamwacha mke, unaenda msikitini. Mchana ndio pale mtu anauza mbao, unaambia bwana, nunua haraka haraka niende msikitini hapo, au wacha tufanye hii biashara baadaye. Unaacha kuuza msikitini. La asiri ndo bila bila, pengine hukuuza ndo katokea mteja na unamwacha, unakwenda msikitini. Magharibi umechoka, mwili unauma, lakini unakimbilia msikitini. Isha ndo uko hoi, uko maji, lakini pameadhiniwa pahala, unasema insha Allah wacha nisali kabisa. Na Muislamu wa kweli ndo alivyo. Ukiingia wakati wa sala, hata kama anakula hana raha nakula mpaka aswali. Hata kama asubuhi kategea muadhini, muadhini lazima salatu khairu minan naumi, anasema naumu khairu minas sala, analala tu, lakini hana raha mpaka asali.
Hii imani mmeipata wapi? Sisi tunaona wivu kwa sababu sisi kwa wiki ni siku moja tu ya Jumapili. Lakini unajua wakasemaje? Hiyo siku ya Jumapili ni siku moja tu katika wiki tunakutana, lakini tumekushindeni nyie kukutana kwa siku mara tano. Hamkujua nini maana ya kwenda kukutana msikitini. Nyie mnajua ni kuswali na kuondoka. Kasema nani? Ndio maana hamfanikiwi. Si tunatumia ile siku moja tu, tukimaliza kufanya ibada, baada ya pale tunaanza kuunda miundo, tunaweka shura, tunafikiria maendeleo kwa ile siku yetu moja katika wiki. Ndio unaona viongozi wetu hakuna anayetembea kwa mguu. Ndio unaona makanisa yetu makubwa makubwa, ndio unaona mashule. Ole wenu Waislamu, si tungekutana kwa wiki mara mbili tu tungekuacheni mbali sana kuliko hapa tulipo. Je, baada ya kusema maneno haya na haja tena kukuambia baada ya sala msubiri, itakuwa ni utovu wa nidhamu, ni utovu wa nidhamu. Sasa nikikuacha hivyo na kipengele hicho kwamba baada ya sala tutakijadili na kukinakish, vipi hali itabadilika? Hii haiwezi kubadilika kwa miujiza, lazima tufanye maamuzi. Nikupe kidogo hotuba ambayo leo ni fupi mno na ichanganyia hapo, nimeiandaa leo. Ni hotuba inapatikana katika Suratul Rum, pale Allah aliposema baada billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Nafikiri nitatumia aya hiyo tusiongeze. Allah anasema wa min ayatihi, katika aya zake. Ukisikia aya ziko za aina mbili, kuna ayatum maqrua na kuna ayatum mar'iyya. Kuna aya za kusomwa, ndio hizo billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, hizo tumesomewa sasa hivi muda mchache na tutasalishiwa. Hizo zinaitwa ayatum maqruatun. Lakini kuna ayatum mar'iyatun, aya za kutizama. Na hizi aya za kutizama ni nyingi, ili upate kuona azmatillah, ukubwa wake Allah. Lakini sharti utizame kwa fikra. Miongoni mwa aya za kutizama mbingu, ardhi. Hii ardhi ukiitizama ule mtizamo wa mazoea, utaona hii hasa itakiwa iwe hapa Buguruni ibinuke hivi. Lakini ukitizama kwa fikra, ukaiuliza nafsi yako, mani alladhi rafa samaa bighairi amalin tarawnaha, hii mbingu kanyanyua nani? Haina hata nguzo, unasafiri kwe sehemu nyingine tena. Asema idha almar'u kana lahu fikra fa fi kulli shay'in lahu ibra, mtu akiwa na fikra anakuwa na ibra. Miongoni mwa aya za kutizama uone ukubwa wake Allah ni sauko, ni hao wake zenu, ni yeye Mwenyezi Mungu kutuumbia sisi wenza wanawake, litaskunu ilaiha, ili tupate utulivu mabwana. Hii dunia yote hii Mwenyezi Mungu kaiumba kwa ajili ya wanaume. Akawaona wanaume wataenda mbio Buguruni hapa, atauza mbao, atataka kupigana, ataita gari, atakodisha, vurugu nyingi, kichwa kitapata moto. Sasa huyu ili tumtulize, tumuumbie kiumbe mwanamke ili awe anisa wa jalisa wa sharika. Sasa wanawake ili wapate kutuliza nafsi zetu, lazima tutizame sifati. Watu wa usuli wanasema, ondoka na maneno haya, ikiwa na nasema maneno ninayoyasema machache mno, tena nakutajia sifa sita tu basi. Yani ukizisikiliza vizuri, kama umeoa zamani utapata faida, na kama umeoa karibuni utapata faida, Na hata kama wewe utaka kuingia upya ndani ya ndoa utapata faida, kwa sababu umaskini na maudhi haviendani. Watu wa nyumbani wana ilaka kubwa na maisha yetu. Unajua, research ya Kiislamu katika aya hii inaonyesha watu wengi wanafanikiwa baada ya kuoa. Kuna watu walikuwa hana nyumba, hana banda, hana chochote, alivyooa tu Mwenyezi Mungu kamfungulia. Lakini kuna mwingine kajitia nuksi, na ukweli wa mambo ndio huo. Alikuwa na vigari vyake, vijumba vyake, alivyooa tu ndo basi hana tena. Hapa kwenye kuoa kuna siri kubwa sana hapa. Kwa hiyo watu wa usuli wanasema ukiwa unakwenda kuoa, tizama ghusnan wa mambatihi, matawi ya miti na mzizi wake. So sehemu ya kuoa ndo sehemu ya kujitengenezea au ndo sehemu ya kujiharibia. Wanawake wenye sifa sita katika sifa 20 mbaya za wanawake. Kuna wanawake wana sifa 20 chafu kiasi ambacho ikiwa mkeo ana sifa moja tu katika hizo sifa nitakazozitaja, nyumba yako itakuwa hufr min hufari niran, itakuwa miongoni mwa mashimo ya moto. Kijana mdogo unazeeka maskini, unatatarika, wenzio wanang'aa, ndoa zimewakubali, wewe umefeli, umekosea timing. Na kama mkeo hana hizi sifa wala hakaribii, nyumba yako itakuwa raudhu min riyadhil janna, katika mabustani ya pepo. Tumeshawahi kusema dunia mataun, dunia ni starehe, ni sehemu ya kustareheka, lakini bora ya starehe yake umpate mwanamke anayefaa, mwanamke mzuri ambaye hana sifa hizi za ajabu ajabu. Na nikizitaja sikusudii kutia ugomvi kati ya nyinyi na wake zenu, kwamba ukitoka kwenye Ijumaa na mikwaju yote yalosemwa ni wewe. Lengo langu mchukue nasaha mkawanasihi, faidhuhun, lakini pia mchukue tahadhari, mtafute sifati kwa wanawake. Katika sifa hizo mtaje hizi sifa. Ya kwanza, mwanamke huyu mwenye sifa hii ya kwanza, hata kama unampenda mtakuja kuachika, na hii si sifa nzuri. Sifa ya kwanza ni mwanamke ambaye anatupa stress sana wanaume. Ni mwanamke ambaye mbishani, ana mizozo, haambiziki. Ukisema naye anasema, anasema, anasema. Mwanamke anayesema sana anasumbua sana katika nyumba. Huyu anaitwa atharthar, mwanamke mwenye maneno mengi mengi, mdomo wake umejaa maneno machafu machafu. Na Mtume zamani alishai kusema huyu mwanamke wa peponi. Aliulizwa an fulana jaratuna, yuko bibi mmoja jirani yetu, qawaman sawaman, usiku kucha anasali, mchana kutwa amefunga, lakini yeye ni atharthara tuudhi jara, mdomo wake mchafu, kucha kutwa kuudhi jirani zake, kucha kutwa kuteta na mume wake, hampi nafasi. Lakini anasali, lakini anafunga, lakini ana majuba. Mtume akasema hiya fi nari la khaira fiha, huyo ni mwanamke wa motoni, hana kheri huyo. Mwanamke hasemezeki, anaongea, unarudi umechoka wewe, utakaopumzike kitandani, pamekuwa bunge pale. Mke wangu mimi nimekuja tulale, sio muda wa kulala, nisikilize. Akisema hili kuna lile, mnabishana sana. Kuna raha kumpata mwanamke mwenye kusikiliza. Useme tu kikoa, anatulia. Mimi nasema na wewe unasema, basi mume wangu kumradhi, basi sema umalize. Na mimi naomba kusema, usiseme, nishakasirika. Haya basi basi. Lakini ndio kwanza anasema, anasema kila siku maneno, mpaka kuna baadhi ya wanaume anarudi nyumbani kuchelewa maksudi kwa sababu amkute amelala. Namba moja hii. Ukiwa una binti yako, una dadako, mwase, utaachika. Wanaume hawataki stress. Wanasema watu wa saikolojia, mwanamke anayepiga kelele kwa mumewe ni sawa na nyuki. Yule nyuki akaja masikioni akawa analia zzzz, wewe unajisikiaje?
Anakudisturb, unatamani ufanye tu hivi. Wanasema mwanamke anayepiga kelele kwa mume wake ni zaidi ya hivyo. Na mwanaume lazima ajibu, haachi kujibu, ila kwa sababu wanaume kuzungumza hawawezi, huwa wanajibu kwa matendo, kwa action. Unamkuta anaanza kuchelewa kurudi nyumbani. Kama imani yake si madhubuti, anaanza kufungua mlango wa mchepuko, kwa sababu ulimi ameshindwa kudhibiti mwanamke. Shairi anasema ihfadh lisanaka ayuha linsan la yaldaghannaka innahu thu'ban, chunga ulimi wako dada, kwa sababu ulimi huo ni nyoka mkubwa, mwisho atakung'ata mwenyewe. Na wapo kwa sababu ya machumo ya ndimi zao zisizopumzika wameachika. Mwanamke namba 2 ni mwanamke mbaya zaidi. Ni mwanamke amekuja kwenye ndoa lakini amekufanyia we ATM. Hawa wanasumbua hawa, kakufanya we kibubu chake. Mwanamke ana tamaa, hakuna mfano, unachompa haridhiki wala haangalii maisha yalokuwepo. Huna nafasi hata ya kumsaidia mama yako wala ndugu zako, mpaka mshahara anajua unapokea lini, na ule mshahara anakunyang'anya, anakunyanyasa kwa sababu unampenda. Na kuna wanaume wengine hawafurukuti maskini, lete hizo pesa, anapanga kila kitu ndani ya nyumba, wewe unapewa nauli tu ya kwenda kazini. Hii si sawa, ni dhulma. Ishabihi bilqanaati wa husni sam'i wa taati. Mwanamke yeyote aandamane na mume wake kwa qinaa, fa inna fil qanaati rahatu qalbi, katika kutosheka kuna utuliza moyo. Namkuta mwanamke aliyokupenda hawi kea na mali zako, anakuwa kea na muda wako, anataka muda wote mkae. Lakini huyu uliokuwa naye pesa tu, ukija hapa kwenye mbao umepiga piga umerudi bila bila, kanuna, hamna furaha nyumbani. Ukiona kumechekwa basi umerudi na pesa. Hakuna kitu, anajua kila kitu tu. Hili ni kosa kubwa sana. Lakini mwanamke nambari 3 ni mwanamke ambaye anasikiza ushauri wa kila mtu, ana redio nyingi sana, ameshindwa kutambua kwamba mume ndio kila kitu. Wakija mashoga, mashoga yenyewe wanaokuja marafiki zake, hakuna hata mmoja mwenye mume, wanamshauri nini huyu? Watu wakimchezea tu kwa maneno anakukorofisha. Tumemwona mume wako kapita, hajui hata kama kuna mahasidi, kaenda vile, kumbe wewe umekuja kuhangaika kazini, ukirudi umechoka, kupokea vizuri, kanuna, akakasirika. Mwanamke anayepokea redio nyingi ni mtihani mkubwa sana. Ndio maana baadhi ya watu wanaogopa kuoa sehemu ambaye mama kaachika kaachika, huyu ndio shule ya mtoto wake. Mtoto anasumbua mpaka inafikia hatua kila anachoambiwa ndio hicho hicho, ndio mama kishaniambia, na hawaogopi kuachika. Tutaachana, mamangu kashaachwa mara 10, kakatika wapi? Tuna watoto wadogo watakuwa hata si wenyewe tulikuwa. Wanasumbua sana watu hawa. Mwanamke namba 3 ni mwanamke ambaye daiman wa abadan anasikiliza ushauri wa nje, anasumbua. Huwezi kupata raha na watu kama hawa. Lakini mwanamke wa nne afu tuishie watano ni mwanamke ambaye hana future. Mwanamke nambari 4 ni mwanamke hana future. Itakiwa mwanamke awe mshauri wa mume, na hakuna wa kuweza kumshauri mume isipokuwa ni mwanamke, wife material. Waarabu wanasema inna waraa kulla rajulin adhim imraa, kila nyuma ya mwanaume aliyofanikiwa kuna sapota ya mwanamke. Angalia, Mtume amefanikiwa kusilimisha ulimwengu mzima kwa sapota ya Saida Khadija. Hata siku alipokuja kukomboa rasmi msikiti wa Maka akasema, insibuni khaimata amama kabru Khadija, mimi niwekeeni hema langu kwenye kaburi ya Saida Khadija, nioneshe dunia. Sikufikia mafanikio haya ni sapota yake, hata kama amelala siwezi kumsahau. Wewe ukipata visenti kidogo, ukirudi na samaki kesho, anakwambia uje na nyama, uje na mayai. Hapana. Mwanamke mwenye future akuambie, we baba, pesa zinalewesha, pesa ni kama kivuli, zinakuja na kuondoka. Tafuta hata kiwanja, mkumbuke mamako, mtizame wifi hana maisha. Huyu ndio mwanamke tunayemtaka, kwa sababu huyu asiokuwa na future tutese tu. Ukiishiwa ndo wale wanaodai talaka. Magumu niwezi, niache tu niondoke kwetu, si sawa.
Mwanamke wa mwisho tukomee huyo, ni mwanamke ambaye sijui tuseme huyu fukuzia mbali, na mimi nawashangaa wanaume wenye subra juu ya mwanamke kama huyu. Ni mwanamke hasidi wa mamako, ampendi mamako, anamchukia mamako, kila siku anamtuhumu mamako ni mchawi wazi wazi. Huyu bado uko pamoja naye, anashindwa kuelewa bila ya mama asingekupata. Mwanamke unakuwaje na uhodari mbele ya mama? Unamsemaje mama? Na wanaume ambao hamnazo, tunasema hivyo, washawafukuza mamao katika majumba. Mama uondoke, unanigombanisha na mke wangu, na we mama ni mchawi, mpaka wazazi wataka kunywa sumu, kujinyonga. Faina tadhhabun, mnakwenda wapi? Wenzenu hivi sasa mama zao wako makaburini, anatamani naye angeishi na mama yake. Wewe mwenye mama usimharibu mama. Nikwambie kitu, kuliani kwako kuna mama yako, kuna babako, pepo yako. Kushotoni kwako kuna mke wako, kuna watoto wako, masuhulia yako, wote wanakuvuta. Sasa wewe jikaze, usivutwe na mama ukakosa familia, usivutwe na familia ukamkosa mama na baba. Simama imara. Umeshindwa, umevutwa, akheri uvutwe na wazazi wako, ukose familia yako. Sayyidina Muadh bin Jabal, maneno ya mwisho wakati anakwenda Yemen, Mtume alimwambia usiwaasi wazazi wako wawili, hata ikibidi kutengana na mali yako yote na familia yako yote. Wewe eti kwa ajili ya mali na familia umetenga wazazi wako, umechelewa sana, na utafika akhera umechoka sana, na hayo si maisha. Hutuba ya leo tunasema kina mama watakaopata ujumbe huu kote duniani, tunawaambia hivi, ukimpata mtu anayekuambia ukweli usimchukie, mpende, amekusaidia. Kwa sababu kwa sifa hizi, baada ya maisha haya kuna maisha mengine ya akhera, kuna kisanga kaburini, watakutana na Mola wao, wajirekebishe. Wanaume wengi wamedhulumika. Wanaume ndio njia pekee ya wanawake kwenda peponi. Mpaka Mustafa akasema, lau kuntu amiran, ningekuwa nina uwezo wa kumwamrisha mtu amsujudie kiumbe. Wanawake wote ningewaambia wakishasali sala tano, wanasali sala tano zingine kwa ajili ya waume zao. Lakini leo kuna wanaume wana sukari, wanaume wana pressure, BP, machumo ya wake zao, wananyanyasika sana kwa sababu hawawezi kusema. Haya ni makosa makubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie sote kwa pamoja insha Allah. Na kama tulivyosema, mwenye kusikia asikie baada ya sala. Tusubiri kidogo, tuhamasishane kwa ajili ya sadaka msikiti wetu. Angalia hutuba kama hii, bila shaka imekugusa, unatamani angekuwepo mke wangu. Sasa kama hatuna sehemu, vituo, tutayasemea wapi maneno kama haya? Tuwe na misikiti yenye nafasi mizuri, tupate kuhamasishana, misikiti ya kisasa. Mwenyezi Mungu atusaidie. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul